Niacha.
Wewe mama mu. Koma. Nishakwambia usiniite mume wangu unapokuwa nje. Mimi nimekuoa tu kwa bahati mbaya kukustiri. Sio, unanielewa? Unajua mapenzi direct professional. Mapenzi sio yako direct professional na umri. Unapokuwa kabisa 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 na mapenzi yanakuwa moto moto. Lakini sasa hivi ushazeeka, ushakuwa mchanga. Hakuna mapenzi naye yashazeeka. Usiniite mimi mume wangu mbele ya hadhara, utakuja kunidhalilisha. Sikiliza, bila kupoteza muda. Mimi nishakwambia siwezi kuongozana na wewe. Wewe pitia hivi kushoto, mimi napitia kulia, tutakutana nyumbani. Unanielewa?
Tumetoka wote.
Mambo ya wote. Mimi sasa niko na kama niko na wewe, mimi naonekana kijana mzuri, handsome boy, mtu mwenye baby face, tena naishi na mshangazi. Mimi nakustiri tu wewe.
Bwana na usikushangaa.
Nakwambia tukutane nyumbani kuzungumza na wewe. Nipo serious. Ni kweli mimi niongozana na wewe mchanga. Nataka kichechete. Handsome boy.
Jamani, sasa hivi kwema.
Huko. Sawa.
Si. Ng'ombe azeki maini bwana.
Kwa kawaida.
Basi poa. Vipi, mpo pamoja?
Mimi ndo nauliza mpo naye?
Sisi tena ndugu yangu.
Eh, mpo naye huyu?
Ndugu yangu, sisi tumekuja na mtu. Tumekuta na mpo pamoja au hampo pamoja?
Nimekutana naye tu hapa hivi.
Yupo kweli kweli.
Ndio hivyo, mimi nimekutana naye tu hapa.
Ziba mdomo. Basi poa ndugu yangu. Dada, samahani, mambo.
Poa.
Kwema. Kwema dada. Kwa macho ya kawaida ukionekana mtu anaweza kuona mshangazi, ila kwa jicho la kibinadamu la kiume wewe sio mshangazi kabisa. Mimi kiukweli tu, kama una shida ya pesa na achana nao wazee. Sasa wazee kama unahangaika nao wa nini? Hata kama ng'ombe azeeki maini. Mimi pesa ninazo, mali zipo, gari zipo. Mimi engineer. Najua mainjinia wewe.
Mimi nakuna.
Wanaume aga tuongei sana. Take it up. Wanaume aga tuongei sana bwana. Unakaa na wanaume ana ndevu, mwanamume mwenye kidevu kili.
Wewe, hebu ngoja, hebu tujuane kwanza.
Ujuane wewe na nani?
Tujuane wewe hapa, tujuane wewe.
Mara ya kwanza nimekuuliza pale, huyu wewe na huyu mna ukaribu gani? Ukasema Hatujuani.
Achana jamaa ya kwanza. Tuheshimiane bwana, sikiliza. Sikiliza, tuheshimiane.
Najua
Ukitaka kula shari tuuliwe, sikiliza. Huyu sio dada Wala sio shemeji yangu.
Kuwa na adabu wewe.
Huyu ni mke wangu wa ndoa.
Wapi?
Ipi? Ongea.
Nitakuonyesha mambo ambayo hujawahi kuonyesha.
Mimi hapo wewe.
Wewe unijui.
Mimi sikujui.
Sikiliza wewe, acha upumbavu.
Shika.
Acha upumbavu.
Tuache.
Jiheshimu.
Nijiheshimu nani?
Vocha.
Chukua hiyo vocha.
Sikiliza basi, usiingilie ugomvi ambao haukuhusu.
Ah, sikia, sikia.
Ah, sio kusikia, huwezi kuingilia ugomvi ambao haujui. Wewe unajua mimi nahusiana vipi na hawa watu?
Mimi nahusiana vipi na huyu unajua?
Hiyo hainihusu. Mimi nataka jua wewe huyu unamjua?
Wanaume mama mtu.
Ah, sikiliza, sio mama, wewe acha upumbavu. Wewe unajua mimi?
Kwanza
Tulia, acha, unajua mimi nani? Mume wangu. Unasikia? Umeonyesha ni chanzo cha ndoa.
Kwa msaliti hivyo tena.
Acha mambo ya usaliti, huyu ni mke wangu wa ndoa.
Family life.
Ukitaka hakuna cha tulia, hakuna cha tulia. Wewe jiheshimu, tulia, tulia. Sikiliza, acha upumbavu.
Sasa brother, ilikuwa hela advance ya
Kiendacho cha kwa mganga hakirudi. Ah, sikiliza, au nipige kelele nasema ni mwafumania.
Hapana.
Nipige kelele nasema umembaka mke wangu.
Hapana.
Hii ni hela kwa ajili ya kuongea na mke wangu bila ruhusa na kumtongoza mke wangu random na kumshika.
Utakuja upigwe makofi bure hapo.
Pumbavu. Heshimu mke wa mtu ni sumu. Migongano midogo midogo haiwezi kuvunja ndoa. Sisi tunapendana. Kama tulivyoongea, wewe pita hivi na tutakutana nyumbani. Ah, wewe nani aliyekupatia hii hela? Tutagombania nyumbani. Pita hivi na pita, tutakutana nyumbani.
Mwanaume unapenda hela wewe, unaweza kunipa wewe.